Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
اللهم وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na ahkamu janaiz, na tukiwa tuko katika sehemu ya tatu inayozungumzia ma ala alhadirina ba'da mauti, yaliyokuwa wajibu juu ya wale ambao wamemhudhuria mwenzi wao baada ya kufa kwake. Katika mambo ambayo ni wajibu kufanywa na wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao, basi mara tu baada ya kukata roho mmoja wao, wale waliohudhuria pale ni wajibu kwao. Kwanza tumeona katika darasa iliyopita ni kumfumba macho na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu dua njema njema, kama tulivyoona hadithi ya Bibi Ummu Salama anayosimulia kwamba Mtume katika dua njema alizoziomba kwa Abu Salama mara tu baada ya kukata roho ni kwamba alimfumba macho na akaomba dua hii, Allahumma ighfir li Abi Salama, Mwenyezi Mungu msamehe Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyin, na umnyanyulie daraja yake katika wale waliokuwa waongofu, wakhlufhu fi aqibihi, na uweke badili yake kwa wale walio nyuma yake, fil ghabirina, kwa wale waliobakia nyuma, waghfir lana walahu, na utusamehe sisi na yeye pamoja, ya rabbal alamina, ewe Mola wa viumbe. Faftah lahu fi qabrihi, na umfanyie nafasi yeye katika kaburi lake, wanawwir lahu fihi, na umfanyie nuru yeye ndani yake. Hiyo ni dua ya Mtume aliyoiomba kwa Abu Salama. Kwa hivyo kila Muislamu anahifadhi dua hiyo mara tu anapohudhuria kwa mwenzake ambaye amekata roho, au pale anapopata habari tu, japokuwa hakuhudhuria, amepata habari kwamba Muislamu mwenzi wao pengine anamjua sana, ni mwana darsa mwenzi wao, basi mara tu anapata habari kwamba fulani ameondoka duniani, basi pale pale afanye istirja, aseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alafu pale pale amwombee mwenzake dua hii ambayo Mtume aliomba kwa Bwana Abu Salama. Pia katika mambo ambayo ni wajibu kufanywa na wale waliohudhuria kuondoka kwa mwenzi wao duniani baada ya kumfumba macho na kumwombea dua hii ni kwamba jambo la tatu, baada ya kufumba macho na kumwombea dua, am yughituhu bithaubin, ni kwamba wamfunike kwa nguo lililorefu, yasturu jamia badanihi, nguo ambalo linaweza kuusitiri mwili wake wote maiti. Yeye sasa ni wakustiriwa, haifai tena kukaa waziwazi. Na binadamu akiondoka duniani akifumba macho anabadilika. Kwa hivyo si vyema kila mmoja kuja kuona aibu ile.
Astiriwe. Mtu akifumba macho kwamba kalala anasinzia tu, basi anabadilika binadamu pale pale yu hai, lakini kule kufumba macho kwamba kalala inabadilika sura yake. Na pengine kuna wengine hawapendi watu wawaone wakiwa wamelala. Akiwa mbele za watu mtu kwa mfano usingizi umemzidi, kakaa pahala hivi, basi atafanya mbinu ya aidha ya kuinama kwenye miguu yake au ya kutafuta kitu ajigubike nguo hivi, lakini alale hali ya watu waone kwa uso wake, kwa sababu akilala mtu anabadilika kidogo. Kila mmoja ana staili yake ya kulala, mwingine mdomo wazi, mwingine anakoroma, mwingine anamtoka hivi na hivi na hivi. Sikwambii tena akishaondoka duniani ndo kabisa anabadilika kabisa kabisa binadamu, uso unabadilika kabisa. Kwa hivyo an yughituhu bithaubin, ni kwamba lifuatalo baada ya kumfumba macho na kumwombea dua ni kwamba wamfunike kwa guo, guo hilo liwe refu kiasi ambacho yasturu jamia badanihi, linaweza kustiri mwili wake wote. Huko kumfunika guo si katika mambo ambayo yamebuniwa tu, bali yana dalili. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, ni kutokana na hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, ambaye amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hina tuwfia, wakati alipofishwa, sujia biburdin hibara, alifunikwa kwa guo lijulikanalo hibara. Katika baadhi ya vitabu guo hilo anafasiri kisaqun ghalidhun lahu a'lamu, ni guo lilokuwa zito ambalo lilikuwa na mistari mistari hivi. Muradi wake hapo sio kwamba kupatikana guo lenye mistari mistari au lazima liwe zito. Muradi wake hapo ni kupatikana nguo inayoweza kustiri mwili mzima kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole nyayoni. Lakini lililopatikana kwa mtume kufunikwa pale wakati ameondoka duniani ilikuwa ni guo hili zito kidogo na lilikuwa lina mistari mistari. Wa hadha, na jambo hili la kufunikwa maiti nguo kuanzia kichwani mpaka miguuni, fi ghairi man mata muhrima, ni kwa yule aliyekuwa hakufa aliyekuwa amehirimia. Ama aliyekata roho aliyekuwa kesha hirimia hija, hukumu ya kufunikwa kwao inakuwa hakuna. Kufunikwa mwili mzima mpaka uso na kichwa inakuwa kwao hakuna, wanafunikwa sehemu nyingine. Wa hadha, na hukumu hii ya kufunikwa kuanzia kichwani mpaka miguuni, fi ghairi man mata muhrima, ni kwa asiyekuwa amekufa hali ya kuwa amehirimia. Fa amma almuhrim, ama yule aliyekwisha kuhirimia hija na akaondoka duniani na hurim na ihramu yake, fa innahu la yughatta ra'suhu, kwa hakika yeye hafunikwi kichwa chake, wa wajhuhu, na wala uso wake pia. Kama atafunikwa sehemu nyingine tu, uso na kichwa kitaachwa wazi. Na hayo yamekuja dalili yake li hadithi Ibn Abbas qal, kutokana na hadithi ya Bwana Abdullah bin Abbas ambaye kasema, bainama rajulun waqifun bi'Arafa, wakati alipokuwa mtu mmoja amesimama Arafa siku ya Hijjatul Wadaa, hija ya mtume ya kuaga hiyo, alipokuwa mtu mmoja amesimama Arafa pale, idh waqa'a ala rahilatihi, tahamaki alianguka kutoka kwenye kipando chake, fawaqasathu, yule mnyama ikawa amemrembea na kumtupa chini na akavunjika shingo yule bwana, roho ikatoka pale pale, ihramu yake. Mnyama ni mnyama, kuna baadhi ya wakati unamjia unyama siku zote, anatii amri, unamtandika, unasema naye, anainama, unamtandika na hivi na hivi, lakini kuna wakati mwingine na huja ile kinyamanyama, pengine ugonjwa umemjia ghafla. Basi katahamaki yule mnyama kafanya fujo moja kwa moja, kamrusha yule mtu, kamrembea, kufika chini shingo imekatika na roho ikatoka pale pale. Au qala fa aq'asathu, au akatumia tamko la fa aq'asathu badili ya fawaqasathu, Na yote ina maana moja, yani ramati dabbatu, alirembea yule mnyama, kumrembea yule mtu wake. Na aqasathu ina maana ya kwamba alimvunja, kasaratu, alimvunja shingo. Aqasathu bimaana kasaratu, alimvunja shingo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo, ighsiluhu bima'in wa sidrin, mkosheni kwa maji na mtumie majani ya mkunazi. Wakati huo kulikuwa hakuna kitu kiitwacho sabuni, wakitumia majani ya mkunazi kwa sababu yanatoa povu kama namna ya harita vile. Yakikosekana majani ya mkunazi, harita zinafaa au kitu chenye kutoa povu. Na kwa sasa kama zitakosekana vitu vyote hivyo, sabuni ndiyo pahala pake, itakuwa imefidia majani ya mkunazi. Lazima watu wahangaike kutafuta majani ya mkunazi kwa kumkoshea maiti, ikiwa itapatikana majani ya mkunazi au la, kwa sababu kitu kilichofanyika wakati wa Mtume inakuwa ni bora zaidi kutumia. Waghsilhu, ighsiluhu, mkosheni huyu, bima'in wa sidrin, kwa maji na mtumie majani ya mkunazi. Wakafinuhu, na mkafini yeye, fi thaubaini, kwa nguo zake mbili hizo ambazo amekufa nazo za ihram. Nguo za ihram ni mbili kwa mwanamume, ni shuka. Shuka ni nguo inayovaliwa kiunoni, na vile vile kuna ridaun. Ridaun ni nguo ambayo inapita baina ya kwapa ya kushoto inakuwa nje na bega la kulia linakuwa ndani, inavaliwa namna ya rubega vile, namna ya nguo wanaovaa Wamasai, vile ndivyo inavaliwa ihram. Kwa hivyo nguo ya mwanamume ihram inakuwa mbili tu, ni moja ridaun na moja izarun. Ridaun ni nguo inayopita kwenye kwapa, kwapa ya kushoto inakuwa iko nje kidogo, inapita chini ya kwapa, na ya kulia inapita juu yake. Na izarun ni shuka inayovaliwa kiunoni. Basi hizo ndio nguo za haji, kichwa kinatakiwa kiwe wazi. Basi Mtume anasema wakafinuhu fi thawbaini, na mumkafinie, yani mumfanyie sanda katika nguo zake mbili hizo alizohirimia. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja fi thawbaihi, mumkafinie ndani ya nguo zake mbili. Badala ya thawbaini imekuja thawbaihi katika riwaya nyingine, yani kwa nguo zake yeye mbili. Yote ina maana moja. Na Mtume akaongeza kusema wala tuhannituhu, na wala msimtie manukato. Msie manukato. Maiti wengine watia manukato uturi ule kama dalia vile na marashi na hivi na hivi, lakini huyu haji Mtume anasema asiwe manukato, manukato yake yeye yanakuja kutiwa na viumbe wengine, malaika atamtia manukato. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja wala tutayibuhu badili ya wala tuhannituhu, ambayo ina maana moja. Wala tutayibuhu, msimtie manukato, na wala tuhannituhu vile vile. Na hizo ni lugha mbili za Kiarabu hutumika zote, tuhannituhu au tutayibuhu. Kisha Mtume akaendelea kusema wala tukhammiru ra'sahu, na wala msikifunike kichwa chake, kwa sababu khimar ni ushungi unaotokea kichwani mpaka mabegani. Kwa hivyo wala tukhammiruhu, msimvalishe ushungi, kwa maana ya msimfunike kichwani. Wala wajhahu, na wala uso wake vile vile. Kwa nini huyu haji asifunikwe kichwa na uso? Mtume akasema fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, kwa sababu yeye atafufuliwa siku ya Kiyama katika hali ya kutoa talbia, anaitika. Maana mtu atafufuliwa Kiyama katika ile hali yake ya mwisho aliyofia. Huyu kabahatika kuondoka duniani katika hali ambayo keshahirimia, amevaa nguo za kuingia, akitoka kaburini anatoka nazo zile, na huku inamtoka kauli hii labbaik allahumma labbaik. Wa minan nasi man yakhruju min qabrihi, na kuna watu watakaotoka makaburini mwao na huku tamko lake labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Yani Labbaik Allahumma labbaika, na kuitika Mwenyezi Mungu na kuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, na kuitika huna mshirika wako Mwenyezi Mungu, tena na kuitika na kukuitika. Innal hamda, hakika ya sifa kwa ukamilifu, wan ni'mata, na neema, laka ni zako Mwenyezi Mungu, wal mulk, na ufalme pia ni wako, la sharika laka, huna mshirika na wewe Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kauli ambayo mtu kafa nayo wakati kahirimia, na akitoka kaburini anatoka na tamko hilo, na nguo zake zile ushahidi, nguo zake zile ni ushahidi kwamba yeye alikuwa tayari kuhirimia kwa ibada kubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu, ibada ya hija. Na kuna wengine wanatoka makaburini mwao, naudhu billahi min dhalik, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Anatoka makaburini, katika kaburi lake mtu sakranun, hali ya kuwa amelewa, kwa sababu aliondoka duniani katika hali ya kulewa, na atatoka kaburini na ushahidi kamili kwamba yeye alikuwa ni mmoja mfujaji mkubwa wa amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hana cha kusema mahakamani, anatoka na mvinyo. Na mwingine anatoka kaburini anajiparura uso kwa makucha ya shaba, na mwingine anatoka kaburini tumbo lake zito kuliko jabali, hawezi kwenda mahakamani. Watu wanakwenda mabio, kaannahum ila nusbin yufidun, kama kwamba wanakimbilia mfunda, atofika mwanzo apewe zawadi. Mwingine anatoka kaburini mwake batnuhu athqalu min aljibali, tumbo lake zito kuliko mlima Uhud. Kila mmoja atatoka kaburini kutokana na ile hali aliyokuwa akiishi duniani na ile namna alivyoondoka duniani mara mwisho. Pumzi zake siku zilizozibwa, basi ndiyo hali atakayofufuliwa nayo. Kwa hivyo huyu haji hafunikwi kichwa na uso baada ya kuondoka duniani, kwa sababu yeye atatoka kaburini mwake siku ya Kiyama mulabia, hali ya kuwa anatoa tamko la talbia. Talbia ni vile viitikio ambavyo wanaitikia mahujaji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hayo ni maneno mtu anayatoa tokea amehirimia moja kwa moja moja kwa moja mpaka anamaliza ibada yake ya hija kwa siku ya 10 ile, baada ya kuchinja pale na kunyoa. Basi wengine maulama wamesema kwamba pale ndio imalizika talbia. Tayib, hadithi hii iliyotaja kwamba aliyekufa hali ya kuwa shahirimia hafunikwi kichwa na uso, akhrajahu Shaykhan, wameitoa mashekhe wawili Bukhari na Muslim, fi sahihaihima, katika sahihi zao mbili. Wa Abu Nuaim, na pia hadithi hii ameitoa bwana Abu Nuaim fi Mustakhraj, ndani ya kitabu chake alichokiita Mustakhraj katika sahifa kadha. Wal Baihaqi, na pia Baihaqi ameitoa hadithi hiyo katika sahifa kadha. Walaysat ziyadatu inda al-Bukhari, lakini hii ziada haikuwemo ndani ya Bukhari, ziada iliyosema fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan. Katika sahihi ya Bukhari kipande hicho yeye hakukipata. Haun, jambo jingine ambalo ni wajibu kufanywa na wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao baada ya kumfumba macho, kumwombea dua na kumfunika kuanzia kichwani mpaka miguuni, isipokuwa haji afuniki kichwa na uso. Jambo jingine lifuatialo, an yuajilu bitajhizihi, wafanye haraka kumtayarishia mazishi yake, wa ikhrajihi, na kumtoa ndani ya nyumba na kumpeleka kaburini. Idha bana mautuhu, pale tu inapodhihiri mauti yake kwamba tayari ameshakata roho, wanaanza pale pale hatua za mazishi. Ndivyo hasa itakiwavyo hivyo, na wala si vyema, bali ni makosa kuchelewesha matayarisho ya maiti na kumweka kwa idadi ya siku kadha, kwa sababu tu labda anangojewa mwanawe aliyoko nchi nyingine. Hata akija mwanawe hawezi kumrejesha wala hawezi kusema naye, hawezi kufanya kitu. Kwa hivyo iliyo sunna hasa ni kufanya haraka pale kumtayarisha maiti kwenda kumzika.
An yuajiluhu bitajhizihi, ni kufanya haraka kwa maandalizi ya mazishi, wa ikhrajihi, na kumtoa, idha bana mautuhu, pale pale inapodhihiri kwamba mauti yake tayari, wanaanza kufanya hatua za kutafuta waoshaji, wanashughulikia na kumuosha. Na ikiwa ni mchana, basi mchana ule ule wanaanza kuhangaikia mazishi. La kama itakuwa ni usiku, basi sunna ya Mtume ni kwamba wangojewe wale ambao watakuwa ni wengi kusimama kusalia jeneza lake, na watu wengi mchana ndio watapata habari, basi itabidi mchana ndiyo bora zaidi kuzika kuliko usiku. Mtume amekataza kuzika mtu usiku kwa sababu maalum kwamba hawatopatikana wengi waliopata habari kifo chake, na inatakiwa kwa maiti kusimama Waislamu wengi watoe dua zao pale kwa ikhlas kumwombea mwenzi wao. An yuajilu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu. Na hayo ya kufanya haraka mazishi yake, bihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, ni kutokana na hadithi ya Abi Huraira ambayo imerufaishwa mpaka kwa Mtume, hadithi isemayo asri'u bil janaza, Mtume anasema fanyeni haraka kwa jeneza. Ni maneno ambayo marefu. Alhadith anasema ni kisa, ni hadithi ambayo inaendelea hiyo. Anasema wasayati bitamamihi, na itakuja kwa ukamilifu wake hadithi hii fil fasli as-sabi' wal arba'in, katika sehemu nambari 47 itakuja hii kwa ukamilifu wake. Na ukamilifu wake kwa hakika, baada ya Mtume kusema asri'u bil janaza, fanyeni haraka na jeneza, alisema mbele yake fa in taku salihan fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, ikiwa jeneza ni la mtu mwema basi ni kheri tupu mnayomtangulizia upesi upesi kwenda kumfika, inamngojea pale kaburini, na pengine kuna muda ukishamalizika kheri ile itaondoka pale. Wa in taku siwa dhalik, na kama huyo aliyekufa si mwema ni muovu, basi kule kumchelewesha ni makosa, kwa sababu Mtume anasema fasharrun tad'unahu ala riqabikum, ni shari hiyo mnayoiweka juu ya shingo zenu, mnaburura shari hiyo upesi upesi, katoeni mzigo. Akiwa ni mwema mnampeleka haraka kwenye shari zake, na akiwa ni muovu basi ni shari ambayo mmeiweka juu ya shingo zenu. Lakini anasema hadithi hii wasayati bitamamihi, itakuja kwa ukamilifu wake fil fasl, katika sehemu asabi' wal arba'in, nambari 47. Wa fil babi, na katika mlango huu tunaozungumza wa kufanya haraka kwa jambo la jeneza, basi katika mlango huu hadithani, kuna hadithi mbili, akharani, nyingine. Hadithi mbili hizo asrahu min hadha, zimekuja na maneno ya waziwazi zaidi kuliko hadithi hii tuliyotaja hapa. Walakinnahuma, lakini mwanachuoni Al-Sheikh Nasruddin Albani anasema hadithi mbili hizo japokuwa maneno yake yamekuja wazi wazi zaidi kuliko hii, dhaifani, kasoro yake ni dhaifu, kasoro yake ni nyonge katika kupokelewa kwake. Dhaifani, walidhalika a'radna anhuma, na kwa ajili ya udhaifu wake hadithi hizo sisi tumezipuuza, tukuzileta. Lakini chini hapa akazitaja katika hizi nakla za hii ahkamul janaiz aliyoifanya iliyofanywa mara nyingine. Kwa hivyo hadithi hizo anazitaja, ama nakla ya zamani ile ya mwanzo hakuzitaja, lakini kwa hii nakla iliyotoka sasa ameziweka hapa. Nambari ya kwanza anasema amma alhadithu alawwal, ama hadithi ya mwanzo katika hizo hadithi mbili katika mlango huu unaozungumzia kumtayarishia haraka haraka huyo maiti mazishi yake. Hadithi mbili hizo ingawa ni dhaifu, lakini maneno yake ni ya waziwazi yenye kuonyesha kufanya haraka kwa jambo la maiti. Anasema nimezipuuza hadithi hizi kwa sababu ya ule udhaifu wake mkubwa. Hadithi ya mwanzo fahuwa min ibni Umar, inatokana na Abdullah bin Umar marfu'an, yenye kuambiwa kwamba imerufaishwa mpaka kwa Mtume. Walafdhuhu, na tamko lake hadithi hiyo ni kauli hii semayo, Kauli ya Mtume, idha mata ahadukum, atakapokufa mmoja wenu, fala tahbisuhu, msimzuie nyumbani tena kumweka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Fala tahbisuhu, msimzuie. Lakini mambo ya dunia yana hatari zake, na hasa mtu akiwa ni mashuhuri zaidi, ana cheo kidogo, inakuwa hatari kubwa sana. Analazimishwa maiti kuteseka, kungojea mpaka waheshimiwa wapate habari duniani, presidenti gani aje, presidenti gani aje. Pale suna za Mtume zinakuwa hazifanyi kazi kwa maiti yule. Na hadithi ya Mtume iliyo sahihi inasema fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, faida ya kufanya haraka ni kwamba mtamtangulizia kheri zake mwenyewe, na kama atakuwa si mtu mwema basi fasharrun, hiyo ni shari kubwa sana mlioiweka aidha juu ya mabega yenu au ndani ya nyumba. Ni shari, itolewe upesi, au itakuwa mnamchelewesha mtu kwa kheri zake. Kila akiwa maarufu mtu basi inakuwa mambo yake magumu magumu, kwa sababu hakubali duniani bwana. Watafanya vyovyote pale kumcheleweshea ili yale mambo yende official, yani rasmi. Ila akifanya official anaumia maiti maskini. Lakini kama utakuwa mtu simple simple hivi, mambo yako rahisi bwana, inakwenda vizuri kabisa, chap chap, hakuna haja kungojewa nani wala nani. Basi katika hadithi dhaifu ambayo Albani anasema nimepuuza mimi kwa udhaifu wake, lakini maneno yake yamekuja wazi wazi kuonyesha jambo la kumfanyia haraka maiti. Idha mata ahadukum fala tahbisuhu, atakapokufa mmoja wenu msimzuie. Wa asri'u bihi, na mfanye haraka kwa maiti huyo, ila kabrihi, kumpeleka kaburini mwake. Halafu asili ya kuona udhaifu umezidi, Albani na kazipuuza hadithi hii. Mbele kuna maneno haya, waliyaqra waliyuqra inda ra'sihi, na isomwe mbele ya kichwa chake, bifatihati al-Baqara, kwa sehemu ya mwanzo ya sura al-Baqara. Hilo ni jambo ambalo halikupatikana kabisa katika matendo ya Mtume wala makhalifa wala sahaba kusomwa kitu kama hicho mbele ya kichwa cha maiti. Albani akaona hizi hadithi dhaifu, kwa haya yaliyozidi mengine anasema nilizipuuza mbali. Wa inda rijlaihi, na mbele ya miguu yake huku, bikhatimiha, isomwe ile mwisho wa al-Baqara. Kichwani huku mwanzo wa al-Baqara, miguuni huku sehemu ya mwisho wa al-Baqara. Kwa upuuzi kama huo Albani aliachilia mbali. Alisema nimepuuzilia mbali hadithi na udhaifu ndani yake, na hususan jambo kama hili la sura, mwanzo wa sura isomewe kichwani huku na sehemu ya mwisho wa sura isomewe miguuni huku. Anasema hichi kitu kabisa hakikupatikana katika uongozi wa Mtume tena. Halafu Mtume aje anatoa amri, halafu yeye mwenyewe hakupata kuonekana kufanya, na kwa mushkili mkubwa. Hadithi ya kwanza. Hadithi hiyo akhrajahu at-Tabarani, ameitoa Imam Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, na kitabu chake iliyotaja hadithi hiyo cha Tabarani ni kitabu alichokiita Mu'jam al-Kabir, katika sahifa hiyo juzuu ya 3, sahifa 208 na hiyo kama hiyo. Anasema wal khalal au wal khilal, na kitu kilichoingilia kati hapa fil qira'ati inda al-quburi, kuhusu habari ya kisomo kwenye kaburi. Min tariqi Yahya ibn Abdullah, kwa hakika ni katika njia aliyopokea akasimulia Yahya ibn Abdullah ibn Dhihaki ambaye anajulikana Al-Babilati, ambaye anasema hadathana Ayyub ibn Luhaik Al-Halabi Az-Zuhri, ambaye huyo alikuwa ni maula ali Sa'd ibn Abi Waqqas, watu wa bwana Sa'd ibn Abi Waqqas alikuwa ni huru wao huyo. Qala, anasema yeye sami'tu Atai, nilimsikia Atai ibn Abi Ribahi ambaye al-Makki mtu wa Maka. Qala, anasema sami'tu Ibn Umar qala, mimi nimemsikia Ibn Umar akisema, fadhakarahu, akaitaja hadithi yenyewe. Qultu, Albani anasema hapa mimi nimetia maneno nikasema wa hadha sanadun dha'ifun jiddan, mategemezi haya yaliyotajwa hapa ni manyonge mno. Walahu illatan, yana sababu mbili za kasoro zinazoifanya hadithi hiyo kwa dhaifu. Alula, sababu ya mwanzo, huyu Albabulutti, huyu mtu Babuluti huyu aliyotajwa katika orodha ya watu waliopata hadithi hii dhaifu, ni mtu dhaifu sana huyu, kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, kama alivyosema Imam Hafidh shaykhuhu, shekhi wake huyu Babuluti ambaye ni Ayyub ibn Luhaik, huyu Ayyub ibn Luhaik, fa innahu ashaddu dha'fan minhu, huyo shekhe wake yeye ndo dhaifu zaidi kuliko mwanafunzi. Bora huyo mwanafunzi kidogo, lakini huyo shekhe wake ndo mbavu zaidi, ni katika mtu dhaifu sana, hawezi kupokelewa anachokisema katika kwamba hii ni kauli ya Mtume. Ashaddu dha'fan minhu. Na dha'afahu Abu Hatim wa ghayruhu, hadithi hii katika walioidhoofisha Abu Hatim kaidhoofisha na wengine vile vile. Wa qala al-Azadi, na akasema Imamu al-Azadi, matrukun, ni hadithi iliyowachwa kabisa, haitiwi hata ndani ya vitabu vya hadithi, ni hadithi iliyowachwa kabisa, maana ule uongo wake umekithiri. Baada ya kusoma Al-Baqara mwanzo wake kichwani na Al-Baqara mwisho wake miguuni, kitu kabisa hakipo. Waqala Abu Zur'a, na akasema Abu Zur'a, munkarul hadithi, ni hadithi iliyokataliwa. Maulama hadithi wameikanya, wanasema hapana, hiyo sio Mtume hiyo. Munkarul hadithi ni hadithi iliyokanywa, imekataliwa. Wasaqa lahu al-Hafidh fi lisani, na akaitunga hadithi hiyo al-Hafidh kwenye kitabu chake al-Lisani hadithan akhar, akaitungia hadithi nyingine dhahirun nikari, ambayo hiyo ndio inakataa zaidi kabisa, min tariqi Yahya ibn Abdullah, katika njia ya bwana Yahya ibn Abdullah ambaye anasema hadathana Ayuba, ametusimulia sisi Ayubu, an Mujahidi, kutoka kwa Mujahidi, an Ibn Umara, kutoka na Ibn Umar marfu'an, thumma qala, kisha akasema hivi, wa Yahya, na huyu Yahya dhaifu, ni mtu dhaifu, lakinahu la yuhtamalu hadha, lakini jambo la udhaifu wake basi halichukuliwi kwa hapa. Kwa hivyo maulama wengine wameikubali hadithi na wanaitumia. Albani anasema fa idha arafta hadha, wewe msomaji wangu utakapokwisha kuyatambua haya, nimekutajia udhaifu na sababu ya udhaifu wake hadithi peke yangu, na watu wengine chungu nzima wanaitolea udhaifu hadithi na kusema na chungu nzima, na wako walioikataa kabisa. Utakapoyatambua haya msomaji wangu au msikilizaji wangu, fala ajabu, jambo la kustaajabisha, min alhafidhi, kutoka kwa huyu bwana Hafidhi, haithu qala fil Fath, ni pale aliposema kwenye kitabu chake alichokiita Al-Fath kwenye sahifa kadha, amesema fi hadithi Tabrani hadha, kuhusiana na hadithi Tabrani hii, ati anakwenda kusema isnaduhu hasan, mategemezi yake mazuri. Hilo jambo la kustaajabisha. Albani ana challenge, si hasan bali dhaifu sanad, tena matruku. Anasema utakuyatambua haya msomaji wangu, nitakutajia hadithi dhaifu na sababu ya udhaifu wake, na wenzangu vile vile wako wengi walioidhoofisha, walioikataa hadithi. Halafu atokea mtu anakwambia mategemezi yake ni hasan, hapo ndio kwa kustaajabisha. Halafu wanakalahu, na akainakili yeye hadithi hii, asile kusema hasan, akainakili anhu Ash-Shawkani, ati Imam Shawkani naye vile vile akaenda akanakili kutoka na mtu huyu, na akaitia fi Nil al-Awtar kwenye kitabu chake mashuhuri cha Imam Shawkani kiitwacho Nil al-Awtar, akaitia hadithi hii kwenye sahifa kadha, wa aqarrahu, na akaikubali. Albani ametia alama ya kushtua, wa aqarrahu, na akaikubali. Mtu kama Shawkani akaikubali hadithi kama hiyo, katia alama ya kushtua. Wa amma al-Haythami, ama yeye bwana Haythami, faqala fi al-Majma'i, amesema kwenye kitabu chake kiitwacho Majma'i katika sahifa kadha, anasema rawahu Tabarani fi al-Kabiri Hadithi hiyo ameisimulia Tabarani kwenye kitabu chake Al-Kabir. Wa fihi Yahya ibn Abdullah al-Babulutti, na ndani yake kuna mtu mmoja anaitwa bwana Yahya ibn Abdullah al-Babulutti. Huyu bwana Haitham akasema waziwazi, wa huwa dhaifu, mtu huyu ni dhaifu, hatuwezi kukubali hadithi zake, lazima tuzirecommend kama ni dhaifu. Haithami anasema hivyo. Na vile vile anna fihi, na ndani yake vile vile kwamba ndani yake hadithi Ayubu, kuna huyu Ayubu ibn Nuhaik, wa huwa sharrun minhu kama sabaka. Hata Haithami anasema na huyu bwana Abu Ayyub ibn Nuhaik ambaye ndio shekhe wake huyu Babuluti, anasema Haithami vile vile sharrun minhu, ni mtu wa shari zaidi kuliko huyu mwanafunzi wake, kama sabaka, kama ilivyotangulia nyuma. Kwa hivyo hadithi kama hiyo inakuwa tabu kupita. Wakishapatikana watu ambao mtu mmoja anakuwa dhaifu na huyo mwalimu wake anajulikana ni muovu zaidi kuliko mwanafunzi wake, hata wasimulie kitu gani inakuwa kiwezi kupita ovyo ovyo, lazima kiwekee vikwazo, kiwekee vikwazo. Tayib. Wa amma alhadithu thani, tumesema kwamba kuna hadithi mbili ambazo zinaeleza waziwazi kuhusu jambo la kufanya haraka katika jambo la mazishi, lakini Albani anasema nimezipuuza hadithi hizo kwa udhaifu wake. Hiyo ni ya kwanza, na vurugu iliyomo ni kama hiyo. Wa amma alhadithu thani, ama hadithi ya pili, fahuwa an Husayn ibn Wahuh, ni hadithi inatokana na bwana Husayn ibn Wahuh, anna Talha ibn al-Barra'i marida, anasimulia kwamba mtu mmoja aitwaye Talha ibn al-Barra'i aliumwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaudu, akamwendea mtume hali ya kuwa anaona kumkagua. Faqala, akasema bwana mtume, inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi al-maut, mimi sioni kwa bwana Talhata isipokuwa tayari yashamtokezea mauti kwa alipo, sifikiri kama nitamkuta salama. Faadhinuni bihi, basi nipeni habari mimi. Au ina maana kwa vile alipomuona mtume mgonjwa wenyewe anasema inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi al-maut, hiyo ni kama atavuka salama. Talhata yuko safarini kwenye safari mauti, ugonjwa ule namuona kwamba anaondoka duniani. Kwa hivyo faadhinuni bihi, mje mnipe habari ya kifo chake kama atakufa. Mtume anatumia utume hapo, si kama ajua ghaibu, ni kwamba ufunuo ushamuonyesha kwamba Talha si mtu duniani, na yeye jambo kama hilo hawezi kutamka kwa matamanio nafsi yake, isipokuwa ameshaona baadhi ya ufunuo, Mungu kumuonyesha kwamba huyu mtu anaondoka. Akawaambia masahaba ya kwamba mje mnipe habari ya kifo chake bwana Talha, hata ushidahu fa usalli alayhi, ili nije nishuhudie maiti yake nimswalie, maana dua zangu mimi ni uhakika wa kupata shifaa kwao hawa. Alafu Mtume katika tamko jingine, waajiluhu, na mumfanyie haraka matayarisho ya mazishi yake. Kwa hivyo sisi tunachokizungumza katika mlango huu ni ile proof ya kwamba hadithi zipo nyingine mbali ya ile ya asri'u bil janaza, zipo hadithi nyingine mbili zilizotaja waziwazi jambo la kufanyiwa haraka maiti, lakini Albani anasema ni hadithi dhaifu, mimi nimepuuza hadithi hizo. Ndipo tamko hili waajiluhu, na mumfanyie haraka. Fa innahu, kwani la yambaghi, hailaik, haifai, Mtume anaendelea, lijifati muslimin, kwa maiti ya Muislamu, an tuhbasa baina dhaharanai ahlihi, kuzuiwa kati ya migongo ya watu wake, ikiwa nyumbani au mabegani au wapi. Mtume anasema hailaiki kabisa kwa maiti ya Muislamu kuzuiliwa baina dhaharani ahlihi, mbele ya baina ya migongo ya watu wake. Hiyo ni hadithi ya pili vile vile inaweka wazi wazi jambo la kufanya haraka kwa mazishi ya Muislamu. Hadithi hii ya pili akhrajahu Abu Dawud wal Baihaqi, ameitoa Abu Dawud na Baihaqi katika sahih kadha. Fihi, Urwa, ndani yake yuko bwana Urwa. Wa yuqalu Uzra, na inasemekana kwamba si Urwa bali ni Uzra jina lake mtu huyo. Huyo Uzra ibn Saidi ni Ibn Saidi al-Ansari, ambaye hadithi hii kaipokea an abihi, kwa baba yake. Wa kilahuma majhulun, wote wawili hawa ni watu wasiojulikana. Aya, ikishakuwa watu hawajulikani, pekupeku ya masahaba imekwenda na maimamu, hawa ni kina nani? Wanajulikana hawa Ansari? Hawajulikani. Hadithi kama hiyo haiwezi kupita kwa usalama, japokuwa ndani yake limo tamko la wazi kabisa, hailaiki kwa maiti ya Muislamu kuzuiliwa na kadha kadha kadha, lakini haiwezi kupita hadithi kwa usalama. Haina ubaya wote katika maneno yake hadithi, lakini haiwezi kupita kwa usalama kwa sababu wasimuliaji wake ni watu wasiojulikana, majhulu. Kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, kama alivyoyasema hayo bwana Hafidh kwenye kitabu chake alichokiita At-Taqrib, wasimuliaji wake hao hawajulikani. Ndiyo maana Albani akasema ipo hadithi nyingine mbili mbali ya hii iliyosema asri'u bil janaza, ile sahihi. Hadithi mbili zimekuja kwa uwazi kabisa maneno yake kuhusu kufanya haraka kwa maandalizi ya maiti, lakini udhaifu wake ulimfanya Albani kuzipuuza hadithi mbili. Lakini katika nakla hii aliyotoa mara ya pili amezieleza. Ama ile nakla ya mwanzo ahkam janaiz za kuzitia kabisa exactly habari. Thumma kisha innal istidlala bihadithi Abi Huraira, hakika jambo la kutolea dalili hadithi ya Abi Huraira ala ma dhakarna, juu ya yale ambayo tumeyataja sisi, innama huwa binaun ala anna almurad, hakika dalili yake imejengewa juu ya kwamba makusudio ya tamko la Mtume asri'u, fanyeni haraka, basi al-isra'u bitajhiziha, kufanya haraka yani kwa kumwandalia maiti safari, ni kumtayarisha. Wa amma ala alqawl, ama juu ya tamko bi anna almuradu al-isra'i, kwamba madhumuni ya tamko la isra'i pale la Mtume lile, yani imekuja bihimliha, fanya haraka kumchukua ila qabriha, yani wengine wanachukulia kwamba isra'i yenyewe ni kule namna ya kwenda nalo mpaka kaburini. Ama hoja hiyo anasema Albani, fala yatimu alistidlalu bihi, haiwezi kutimia dalili ya asri'u. Asri'u ya pale Mtume ni kauli ambayo imekusanya mfanyieni haraka maandalizi maiti yote, sio haraka yenyewe chapuchapu ya kwenda, hapana. Tokea amekata roho pale, watu wanashughulikia haraka haraka kukosha, upesi upesi, asilale pengine kama kafa asubuhi, basi fika siku ya pili asubuhi, basi watu wanaandalia pale maoshaji. Hata ikifika saa 4 5 6 hivi sanda tayari ishashonwa, kila kitu tayari, na watu kaburi huko wanachimba kama kawaida. Pengine ikifika dhuhuri maiti anazikwa namna kama hiyo. Ndiyo maana asri'u, asri'u ya Mtume anasema Albani imekusanya maandalizi yote ya safari. Ama kuichukulia tamko la asri'u kwamba ni ile namna ya kwenda nalo tu, kule kwenda peke yake ndio asri'u. Kwa kuwa nini? Kuna tamko la fasharrun tadaunahu ala riqabikum, ni shari mnayoiweka hiyo katika shingo zenu. Anasema Albani kuichukulia maana ya asri'u kwa maana hiyo ya kwenda nalo tu, basi maana hiyo fala yatimu listidlalu bihi, haitimii dalili ya kwamba tamko la asri'u kufanyia kazi. Wa hadha alqawlu, na neno hili, huwa alladhi istadhharahu at-Tabarani, ndilo ambalo istadhharahu amelidhihirisha Tabarani, thumma an-Nawawi, kisha Imam an-Nawawi kadhihirisha hivyo hivyo, wa qawwa al-Hafidh, na akatilia nguvu Hafidh al-qawl, tamko hilo al-awwal la mwanzo kwamba asri'u ni kutayarisha jambo la maiti. Wa qawwa al-Hafidh al-qawl al-awwal bil hadithaini, akatilia nguvu Hafidhi kwa tamko la mwanzo kwa hadithi mbili alladhaini ambazo takallamana anhuma anifan, tumezungumzia habari yake hadithi mbili hizo hivi punde. Wala yakhfa ma fihi, na sasa imekuwa tena hayafichikani yaliyo ndani yake ya udhaifu wake hadithi hizo. Haya, tunaendelea na upande wa hadithi sasa, maanake maelezo yalikuwa ni hayo kuhusu hadithi mbili dhaifu.
Sasa tunakuja katika wawun, jambo jingine ambalo ni wajibu kufanywa na hao ambao wamehudhuria kifo cha mwenzi wao, an yudfinuhu fil baladi alladhi mata fihi. Kingine cha wajibu kitakiwacho kwa wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao ni kumzika maiti huyo katika ule mji ambao amefia maiti huyo. An yudfinuhu ni kujitahidi kumzika fil baladi alladhi mata fihi, ndani ya ule mji ambao kafia yeye. Wala yunaqiluhu ila ghairihi, na wala wasimuondoshe kumpeleka nchi nyingine. Nchi ardhi ile ile ambayo kafia yeye ndio azikwe katika. Li'annahu, kwa sababu kumuondosha maiti kumpeleka nchi nyingine, yunafi al-isra, kuna kanusha tamko la Mtume na kumfanyia haraka yale maandalizi ya mazishi. Utafanyaje haraka na halafu ndio unachukua gharama sasa, na hiyo ndege yenyewe pengine ya kungojewa, kungojewa si kungojewa tu, gharama zake ni kubwa sana, na pengine kwenye ndege hawachukui hivi hivi dead body, maiti hawachukui hivi hivi, lazima ipatikane coffin, jeneza, sanduku maalum ambalo ni gharama kubwa sana. Si kama atachukua tu hivi hivi, lazima wapate sanduku tena maalum, ulinunue kwa mapesa mengi. Sasa hayo tena yote yanakanusha ile tamko la Mtume asri'u bil janaza, ambayo hadithi yake asri'u bil janaza ni hadithi sahihi. Kwa hivyo an yudfinuhu fil baladi alladhi mata fihi, wale waliohudhuria kifo cha mwenzi wao wajitahidi kumzika katika ule mji ambao kafia yeye. Wala yankuluhu, na wala wasimhamishe, ila ghairihi, kumpeleka mji mwingine kwa siku. Liannahu, kwa sababu kumuondosha, yunafi al-israa, kuna kanusha hadithi ya Mtume isemayo asri'u bil janaza, itakuwa inakanushwa al-isra'u, ile haraka, al-ma'muru bihi, iliyoamrishwa haraka hiyo, fi hadithi ya Abi Huraira, ndani ya hadithi ya Abi Huraira al-mutaqaddim, ambayo imetangulia nyuma. Wa nahwihi, na mfano hadithi nyingine, hadithu Jabir ibn Abdullah, ni hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, qala, amesema Jabir, lamma kana yaumu Uhud, ilipofika siku ya vita vya Uhud, walipopambana Waislamu na makafiri mara ya pili katika vita vikubwa baada ya Badri, humila alqatla liyudfanu, walichukuliwa maiti wale 70 wa Waislamu waliouawa siku ile, waliuawa Waislamu 70 siku ile. Basi ikawa wamebebwa ili kupelekwa kuzikwa Madina, waondoke pale mlima Uhud. Liyudfanu bilbaqii, ili wende wakazikwe katika kiwanja cha kuzikiwa masahaba Baqii. Fanada munadi rasulillahi, akatoa tangazo mtangazaji aliyetumwa na mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallama. Mtangazaji huyo akatangaza hivi, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ya'murukum, jamani mliokusha beba maiti mnazipeleka Madina Baqii, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anakuamrisheni an tudfanu alqatla, wazikwe waliouawa, fi madaji'ihim, pale pale kwenye malalo yao Uhud. Pale pale. Tazama mambo hayo, hata ile kuondoshwa pale pale Uhud. Uhud iko wapi kwani? Iko katika eneo la Madina. Uhud iko ndani ya Madina. Hata ile kuondoshwa pale kwenye Uhud kupelekwa ndani ya Madina, Mtume anasema hata pale wasiondoke. Sikwambii tena maiti kutolewa huko nchi nyingine kupelekwa nchi nyingine. Mtume kazuia wasiondoshwe watu kutoka Uhud kwenda pale Baqii Madina. Labda kama masafa itakuwa ni kutoka, labda kama inafika masafa yake itakuwa ni kutoka sehemu labda kama Mwera mpaka mjini hivi, Uoni mpaka mjini hivi, Kisauni mpaka mjini hivi, ni maeneo hayo kwa hakika, Bububu mpaka mjini hivi, namna kama hiyo. Kama itazidi maili moja mbili labda masafa ya Uhud na ndani ya Madina Baqii, kama itakuwa masafa yake namna kama hayo, Hata hapo Mtume akasema hata wala hapo an tudfanu alqatla, ya kwamba wazikwe maiti waliouawa fi madajihim, katika nafasi zao walizouawa. Baadama hamalat ummi, anasema Jabir, hilo tangazo limekuja baada ya mama yangu mzazi kubeba abi wa khali, amechukua maiti ya baba yangu Abdullah ibn Amir. Maana Abdullah ibn Amir babake Jabir ameuawa siku ile katika vita vile vya Uhud. Hata ikabidi Mtume siku moja kukaa naye Jabir, akamwambia ya Jabir, sogea karibu nikupe maneno. Pengine Jabir ameonekana na huzuni kubwa, kamshuhudia baba yake anavyochomekwa upanga na namna ulimi unaporamba mchanga, roho inatoka ya baba yake anaiona. Alirejea Jabir hali mbaya sana, anakaribia kutoka akili labda. Mtume akamwita Jabir akamwambia, Jabir, inna abaka inna Allaha lam yukallim ahadan illa min warai hijab, Mwenyezi Mungu hakupata kusema na mtu yoyote isipokuwa anasema naye nyuma pazia, hakuna kusema naye ana kwa ana. Lakinahu kallama abaka biduni hijabin, lakini amesema na baba yako bila ya pazia. Fakaifa kana dhalik? Akaambia najua mimi vipi imetokea hayo. Lamma mata shahida, alipokufa baba yako shahidi, basi Mwenyezi Mungu alimwambia ya shahidu tamanna alayya u'tika ma tashau fa ana malikul mulki wa malikul muluk. Shahidi, tamani kwangu nikupe utakacho, mimi ni mfalme wa falme na mimi ndo nilomiliki falme zote. Baba yako Jabir, fahamu hivyo. Mimi ninazungumza hayo ni mtume nakwambia, uhakikishe kwamba kenda pahala pema. Baba yako akasema ya kwamba atamanna an auda ila dunya liuktala fika maratan thania. Akajibu baba yako, natamani nirejee duniani tena nikauawe kwa ajili yako Mwenyezi Mungu mara ya pili. Kumbe mtu akiuawa katika sabilillahi anayapata kama haya. Basi jipe nafasi mle tena duniani. Mwenyezi Mungu akamjibu ya kwamba laqad sabaqa alqawlu minni annahum ilaiha la yurjaun, ama jambo la kurejea duniani tamko langu limekwisha tangulia, anaofika huko arejee tena. Labda mitume iwe ni sehemu yao ya muujiza, Nabii Isa pale afufue kiumbe aonekane anasema na hivi na hivi, ni sehemu ya muujiza, lakini anaokwenda akhera arejee duniani. Shahidi Abdallah akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliukhbira ashabi bima ana fihi min an-na'im al-muqim, na ili jambo jingine nalotaka kurejea duniani nikawape habari wenzangu kwa ile neema nilionayo mimi kuendelea milele. Mwenyezi Mungu akamwambia nafahamu hayo, ana ukhbiruhum bidhalika, mimi mwenyewe nitawapa habari hiyo na wataijua. Ndipo iliposhuka aya katika sura Ali Imran. Aya ile imeshuka baada ya vita vya Uhud. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa anna Allah 'indahu ajrun 'azim.